Mwezi unazunguka dunia na jua limesimama katika muhimili wake linajizungusha lenyewe. Ndivyo sivyo? Watu wote tuliosoma shule ya msingi, naomba watoto wangu mnisikilize. Lau tutawekwa darasani, tutaweka majibu ya swali hili. Wewe uliyesoma kuanzia 90 kuja hapa na mimi niliyesoma 85 kwenda nyuma, majibu yetu yatakuwa haya. Mimi nikiulizwa jua linatembea, majibu yangu yatakuwa hivi: jua limesimama stationary, linajizungusha lenyewe katika muhimili wake ili kujizalishia umeme unaotengeneza nguvu, yani fuel, na kutengeneza mwanga na moto unaoshuka katika sayari mbalimbali. Lakini wewe uliyesoma 90 kuja hapa 2015 umefundishwa hivi: jua linatembea tena linajizungusha lenyewe ili kujitengenezea fuel, nguvu ya kuimarika kwa moto na kupatikana mionzi na kushusha mwanga katika sayari mbalimbali. Sasa swali, mimi najibu jua limesimama, wewe unajibu jua linatembea. Nani kapata, nani kakosa? Mimi niliyejibu jua limesimama nimekosa. Jua linatembea, jua halijasimama stationary. Na ukitaka kujua jua linatembea, angalia katika vitabu vya astronomy, waangalie wanaanga. Msome mtaalamu mmoja anaitwa Thomas T. Arney. Kama mwenzangu una elimu na umepanda katika teknolojia na sayansi, hivi sasa mwenye simu ya Android na ina mfumo wa intaneti, hapo hapo alipo afungue na kutajia data, uingie kwenye neti sasa hivi, tuende sambamba mie na weye. Ukiingia katika Google, andika maneno yafuatayo: W W W. La haula. Aya mabwana, tusubiri kidogo, alafu hilo ligugo nitaligugo hapa. Kubwa ya United States of America, ni Marekani huyo, na anafundisha katika vyuo vikuu vya Amerika na Canada, na ni mmoja wa wasomi ambao dunia inawategemea. Ameandika kazi za elimu ya anga, yani unajimu, vitabu 180. Vitabu 180. Sio kama hivi vya Saimu Gwao, anasubiri CD ya Mazinge na Dr. Sulle, alafu mondani na yeye anakopi anasema kaandika kitabu. Huyu kaandika vya kwake 180 vitabu. Na kitabu chenye kurasa ndogo ni kurasa 300. Ukimgugu hapo utamuona. Yaani hicho ndo kitabu kidogo kuliko chote, kina kurasa 300. Ana midude ina kurasa mpaka 1000 na kitu. Yaani ukitaka kusoma tu hicho kitabu chenyewe kwanza ujitengee muda. Lakini nataka nizungumzie third edition ya New Introduction of Astronomy. An Introduction of Astronomy. Third edition ya 2002 July. Thomas inaandikwa T. Ukishaandika W W W dot, andika T H O M A S, alafu unaacha space, unaandika T, unaacha space moja nyingine, unaandika A R N A Y, Thomas T. Arney, alafu click, kuna kitu kitakuja hapo. Yatakuja madude ya free, yatakuja madude ya kulipia. Nenda kwenye free, ya kulipia una pesa. Ukishaingia katika hiyo mitabu ya free, angalia An Introduction of Astronomy 2002 July, alafu kliki ukurasa wa 67. Ondoka hapo, kuna vitu vitakuja. Wakati kuanzia ukurasa wa 23, wakati anafanya summary ya introduction, akazungumzia ile universes, akazungumzia kuumbwa kwa ulimwengu. Mwanachuoni huyu mkubwa wa elimu ya anga duniani aligusa kipande cha uumbwaji wa Galaxies. Maana alifanya summary ya vitu vingi. Alizungumzia ulimwengu, akazungumzia galaxy. Katika ukurasa wa 24 25 mbele pale kaizungumzia galaxy inaitwa Milky Way Galaxy. Akataja moja kati ya galaxy 7. Milky Way Galaxy ni mshirika wa galaxy nyingine ikiwemo galaxy inayoitwa M33 Galaxy, M66 Galaxy. Galaxy hii ya inayoitwa Milky Way ndiyo galaxy our home, ndiyo galaxy ambayo sisi binafsi tunaweza tukasema ndiyo nyumbani kwetu. Galaxy hii ukiangalia vizuri, yenyewe peke yake ni galaxy moja inayosimamia majua milioni 300. Nisikilize vizuri. Galaxy hii moja inayoitwa Milky Way ni galaxy moja imezungukwa ndani yake na majua milioni 300. Majua milioni 300. Alafu haya majua milioni 300 yamesimamiwa na gravitation force, nguvu ya mvutano inayotokana na jua moja kubwa lililo katikati linalohatamia majua mengine milioni 300 likiwemo jua la kwetu, ambalo kutoka pale lilipo jua kubwa mpaka hapa linapotembelea jua letu kuna majua milioni 150 katikati yake. Huyu jua wetu huyu ni mtoto wa milioni 150 kati ya watoto milioni 300 wa majua wa baba jua anaitwa Milky Way Galaxy. Mtaniwia radhi, nasema na nyinyi, nazungumza na watu wa chuo kikuu, samahani. Najua watu wengine ndo hamnielewi kabisa, lakini kuna watu wataiona ECD, wana vipala, wana elimu kubwa, wanahisi wamesoma kuliko mtu yoyote. Tunataka tuwaambie baba yao katika elimu ni Muhammad, na Qur'ani ndiyo bezi ya msingi wa elimu zote na ndiyo silabasi ya kila elimu duniani. Kuna watu wanafikiria Uislamu kidude kidogodogo tu, watu wawili walikaa njaa wakashiba, wakapelekewa sadaka ya tende Muhammad na wenzake, wakaandika andika Qur'ani yao wakaileta duniani, wakasema Qur'ani kitabu, Muhammad nabii, Uislamu ndo dini. Hao wanaofikiria hivyo ndo tunawaelekeza hapa. Ndio maana nimekwambia kwanza ukagoogle, maana watu wasomi wengi hawaamini mpaka apitie Google, na mimi nakwambia Google. Maana kuna watu anaamini akigugo jambo liko kwenye Google hilo ndo sawa. Haya Google sasa, alafu nakwenda na wewe, alafu muone Muhammad ana elimu kubwa kuliko alianzisha Google na Google. Ndugu zangu, Milky Way Galaxy ni moja kati ya galaxy 7, na galaxy hii ina jua moja stationary lililozungukwa na majua milioni 300. Jua letu ni jua la milioni 150 kutoka stationary katika jua kubwa linalomiliki Milky Way Galaxy. La ajabu sasa, jua letu linazidiwa na majua mengine kwa ukubwa zaidi ya mara milioni 1, na jua letu linazidi majua mengine kwa ukubwa wa milioni 100. Kwa mfano, yapo majua ni makubwa zaidi kuliko jua letu, na yako majua ni makali zaidi kuliko jua letu. Yapo majua kwa namna yalivyo makali, moto wake umelazimika kuwa mweusi na sio tena wa rangi hii ya jua tunaloliona. Yaani ule moto umekuwa mkali kiasi ambacho majua hayo yenyewe yako black, meusi kabisa. Yaani ni meusi ya ajabu, lakini ni jua na linawaka. Na inasadikiwa kwa ukali wa majua hayo, kama jua letu hili litapitishwa karibu na jua hilo, hili jua letu nalo litaunguzwa kama mtu ametia mshumaa kwenye moto. Yaani hili jua kali linaunguza Pale lilipo pale, wataalamu wanasema ni 93 miles from the bottom of the earth. Lakini pamoja na kuwa liko maili 93 milioni kutoka hapa duniani, kutoka usawa ardhi, maajabu yaliyopo jua lile linatembelewa kwa karibu na sayari inaitwa Jupiter. Jupiter inatembelewa kwa karibu na sayari inayoitwa na jua letu lile. Wakati wa mchana Jupiter inakuwa na joto boiling point centigrade 300, kiwango ambacho kama utautia mkaa wa moto na wenyewe unachomeka. Kama utatia mkaa wa moto wenyewe pia unachomeka, unayayuka na jivu lake linaungua. Sasa pamoja na kuwa Jupiter inatembea tu karibu na jua lile na ukali wake unaunguza sana jua lile, lakini cha ajabu na cha kushangaza, ukali wote wa jua lile ukipita kwenye jua kaka yake lile nalo linachomwa vile vile na linaungua na vumbi lake halitaonekana. Kama hiyo haitoshi, jua lile lina kaka zake majua makubwa zaidi kuliko jua lile na kwa ukubwa. Kama itatokea safari ya jua moja kati ya hayo majua makubwa litakosea njia kisha likaburuzika kuelekea kwenye upande wa jua hili dogo likagongana, ajali yake itafanana na dereva wa bodaboda yuko spidi 120 mwisho wa pikipiki, tena pikipiki yenyewe Boxer au XL unaiamini ina nguvu sana, na huko kuna semitera iliyobeba 40 feet iko 120, alafu zinakutana bodaboda na semitera, hali itakuwaje? Yaani ili jua letu likikutana na majua mengine, jua letu mbele ya majua mengine ni bodaboda mbele ya semitera lori, hali ikoje? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyapanga hayo yote kwa mpango wake ili yasije yakabomoka wala yakaleta madhara. Sasa jua letu hili kutokana na mfumo huu wa sayari ulivyotengenezwa, linaogelea katika orbit yake likizunguka katika safari zake ili kuweza kutekeleza majukumu ya safari zake. Na jua letu linatembea maili 19 kwa sekunde, maili 42 kwa dakika, maili 360 na kitu kwa muda wa saa moja. Ni spidi kali sana hiyo. Jua lile linazunguka hivyo na linatembea katika safari zake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati wasomi wa karne ya 18, ya 19 na ya 20 mwanzoni na ya 20 mwishoni wakisema jua limesimama stationary, linajizungusha lenyewe katika muhimili wake, Muhammad na Waislamu tulikuwa tunawang'onga tu, oh, waongo hao. Kwa nini? Kwa sababu tulitambua kupitia Qur'ani kwamba jua linatembea. Angalia Qur'ani suratu Yasin sura ya 36 aya 38, Mungu anasema nini? Washamsi tajri limustakari laha dhalika takdirul azizil alim. Na jua linatembea katika orbiti yake, tena kwa vituo vilivyopangwa. Jua lina vituo 360 kwa mwaka, linazunguka from kituo to kituo, from kituo to kituo. Qur'ani karne ya 7 inasema jua linazunguka. Wataalamu wa sasa hivi wanakubali, wanawapinga wale wa karne ya 20, wa 21 anasema jua halijasimama stationary, jua linatembea. Na nimekupa hiyo website, mgugo huyo bwana upate kitu utakachojifunza. Nini maana yake? Qur'ani karne ya 7 imeeleza vitu ambavyo mpaka karne ya 20 inaingia wasomi hawajavigundua. Ilipofika karne ya 21 wasomi ndio wakagundua baadhi tu ya yale yaliyotajwa ndani ya Qur'ani, na yapo mengi yametajwa na Qur'ani mpaka leo bado wasomi hawajayagundua. Ndugu zangu Waislamu, bahati nzuri mimi nimetembea nchi nyingi kidogo duniani, bara la Afrika, bara Arabu na mabara mengine nimepata fursa ya kutembelea. Lakini pia nafurahi nimewahi kupata ziara kadhaa Za kutembelea katika vyuo vikuu vya dunia hii. Mahali kadhaa nimepata kualikwa kwenda kufanya mada, kwenda kutoa mafundisho, kwenda kuzungumzia masomo tofauti tofauti, nikizungumzia ufundishwaji wa Uislamu na mabadiliko ya karne ya sayansi na teknolojia. Ndugu zangu Waislamu, kuna maeneo mengi nimetembea, na baadhi ya hayo nilitembelea mwaka jana. Nilikuwa Mozambiki pale, tulitembea katika maeneo kadhaa na tumepata fursa ya kutembea katika vyuo vikuu. Bujumbura hapa, Kenya hapa, tumepata fursa za kutembea katika vyuo vikuu. Tumewaonesha aya za Qur'ani zilizo advanced zinazozidi mafundisho ya sayansi na teknolojia. Vipo vitu vimefundishwa ndani ya Qur'ani karne ya 7, lakini mpaka leo ninavyokuambia duniani hapa hajazaliwa profesa mwenye majibu yake. Kibinadamu hapo unasema da, jamaa kwa kujifagilia anaweza kweli? Yaani hawa maprofesa wa dunia wasijue, Qur'ani ijue. Ya hawa jamaa wanaovaa kanzu na kula ubwabwa hawa. Maana Waislamu si tunaonekana zetu wali tu. Ndio maana ukiwa umetoka na kanzu sio siku ya Ijumaa, utasikia wasio Waislamu na Waislamu wasiojitambua wanakuuliza swali hii, mpunga wapi leo? Maana wanajua ukivaa kanzu tunajiandaa kwenda kula ubwabwa. Jambo hili nalo limetengenezwa na watu, sio jambo la kustukiza, ni mipango. Mashehe wameipokea hivyo, wakajikuta na wao wamepotea mashehe mbali, kwa sababu mashehe wengi leo hawauzungumzi Uislamu unavyotaka Uislamu. Mashehe wengi leo wanauzungumza Uislamu kinyume na vile inavyotaka Uislamu uzungumzwe. Ndio maana shekhe akipita popote anaonekana anakwenda kwenye hitima, maulidi au harusi. Kwa ukivaa kanzu watu wanauliza mpunga wapi leo, wanajua kama uendi kwenye hitima itakuwa maulidi au kuna harusi. Lakini Uislamu ungetazamwa vizuri na ukaelekezwa ulivyo kupitia kitabu cha Qur'ani. Ndani ya Qur'ani kuna vitu maprofesa wa sasa hawanavyo. Kwa sababu leo ni siku ya kwanza, tutaendelea kufanya introduction kidogo, na hii ni siku 4, muhadhara huu ni tofauti na ule, na kwa sababu kule tuliintroduce mada zetu kwa awali, nadhani hapa mtapata faida kubwa zaidi katika siku zilizobaki. Tuseme inshallah. Kwa hivyo ndugu zangu, yapo mambo ambayo mpaka leo maprofesa bado hawajajua. Kwa mfano, Qur'ani ina aya 2 na ina swali moja, na mimi naliweka hapa Arusha. Mtu akiweza kutoa majibu ya swali hilo, mtu akiweza kutoa majibu ya swali hilo na hali si Muislamu, sikiliza vizuri. Ngoja nitoe zawadi. Hata ukiwa Muislamu, kama unaamini Muhammad sio msomi, njoo toe majibu haya. Hata kama maana kuna Waislamu pia hawajajitambua. Na we Muislamu unayejiona una elimu, umemzidi Mtume kwa sababu ya yesi na no zako. Maana kuna watu wakisoma yesi na no wanaamini wamesoma sana, wanaamini yesi ni elimu kupita maelezo. Kumbe yesi na no ni lugha tu, haina maana yoyote. Tena kama lugha ya maana ni Kiarabu, Kiingereza ni lugha mbovu isiyo na maana yoyote, kwa sababu hata mbwa na paka wanazungumza Kiingereza. Ukiingia katika lindo la mbwa, hali ya kuwa mbwa hakujui, ukiingia anachokifanya mbwa anakuuliza kwa lugha ya Kiingereza tena faswaha. Who, who, who? What is the meaning of who? What is the meaning of who? Nani? Anakuuliza nani? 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 Sasa wewe unatakiwa useme am fulani, mimi ni fulani. Kwa hofu wewe unakimbia, mbwa anajua kwamba kakuuliza, wewe umeshindwa kutoa majibu, na yeye kapewa kazi ya ulinzi, lazima akuunganishie, akukamate makalio ili ukome kuingia kwenye himaya yake. So nataka kuona Kiingereza lugha ya maana, kakudanganya nani? Paka. Paka kama unakula chakula Na yeye yupo, au wewe mgeni umeingia katika nyumba ya watu na ile nyumba kuna paka, alafu ikatokea uko mezani unapata msosi, umealikwa, paka anazungumza Kiingereza cha Kimarekani, yani slang, maana hicho cha mbwa ni cha Uingereza, huu cha Kiingereza hicho. Yeye anazungumza, paka anazungumza slang, Kiingereza cha Kimarekani, badala ya they inakuwa da. Sasa yeye anafanya tofauti. Paka ukikaa wakati unakula tonge ya kwanza ya pili umwangalii, anakuuliza kwa slang English. Anakuulizaje? Now, now, now. Sasa. What is the meaning of now? Sasa. Yaani anakuuliza sasa. Huo msosi vipi? Yaani shortcut sasa. Alafu umekaa na Kiingereza chako mtaani, unaona umesoma sana. Aliyevaa kanzu unamuona kama bwege kapitwa na wakati.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndiyo maana tumekuja hapa,
Dhamira yetu ya msingi kuwaelekeza watu wajue Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni nani, alileta nini, kwa faida gani. Tuseme inshallah. Fuatana nasi katika muhadhara huu utapata vitu vya nguvu. Ndo tunaanza, yani hivyo ni vionjo, yale yenyewe bado. Ndugu zangu Waislamu, muda umekwenda, sasa hivi ni saa 11:30 na tuna dakika kama 45, saa moja kumaliza muhadhara wetu.